Lingine unakuta ni mstari, muda twende, hebu tumalizie kwanza mstari, nilikuwa nataka kusoma hili neno, ngoja kwanza niliache. Hebu twende kwenye mstari mingine, Mathayo hiyo 15 aya yake ni ya 9 hadi 20 na 20. Hapo soma 9 na mstari wake wa 20. Twende tusome hii mstari tu itusaidie.
Mathayo 10.
5 na aya yake ya 9 hadi 20. Hebu soma hayo maneno yatusaidie. Nitaenda kusoma mstari wa kumalizia sasa hapa.
Tutasoma hayo yote 9 mpaka 20.
Ndio.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio. Ndio.
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Ndio. Ya. Ndio.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Ndio.
Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa nyinyi nanyi mngali hamna akili?
Ndio.
Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni?
Ndio.
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mkono hakumtii mtu unajisi.
Ndio. Angalia maneno haya ndugu zangu. Anataka kutufundisha kwamba hapa kulikuwa na mizozo, Mafarisayo na Yesu. Naona hawa Mafarisayo walipiga kelele sana, sema hawa wanafunzi wako ni watu wachafu, wanakula bila kunawa. Hapa tunaona kwamba walikuwa wanawafundisha watu. Ndio maana hapa watu wanasema kwamba mafundisho haya ambayo walikuwa wanafundishwa yalikuwa ya kibinadamu. Ndio maana hapa Yesu akawaita wanafunzi wake, akaanza kufundisha tena upya, akaanza kuonya na kuwakaribia, jamani, angalieni. Unaona, Yesu akaeleza juu ya unajisi walipokuwa wanaongea wale Mafarisayo. Kwanza wanafunzi hawakuelewa kwanza. Ndipo maana Yesu akasema, unajua mafundisho haya ya kibinadamu, mtu anafundisha na mwanadamu aliyepotoka. Haya ni mafundisho ya kibinadamu, sio ya kimungu. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hawa ambao wanaongea habari za unajisi wanaongelea nyie wanafunzi. Unajua Yesu akaanza kuongea, kula bila kunawa sio najisi, bali ni kile kitu kilichotoka moyoni. Moyoni ndipo kuna mawazo machafu. Ndio akaanza kutoa statement. Yesu akaanza kueleza 1, 2, 3, uzinzi, uongo, nini, uwaji. Hapo ndipo akaeleza maelezo yake kwa kuwaweka vizuri wanafunzi. Akasema kwamba unajua kula bila kunawa Sio najisi. Najisi ni kitu kinachotoka mawazo mabaya ndani ya moyo. Lakini chakula mtu anapokula kinaingia tumboni kinaenda chooni, hiyo sio najisi. Ndio maana nataka tuende tuweke vizuri ndugu zangu, nataka kusema kwamba mimi wewe jiweke vizuri tu kwenye neno la Mungu.
Hallelujah.
Wewe sio Mafarisayo. Mafarisayo atapita ataanza kufundisha maneno ya Mungu. Uko wapi? Sina sali kwa hapo. Ah, wewe si ulipotea. Leo ni siku ya gani? Si leo ni Jumapili. Ah, wewe umepotea, hiyo ni siku ya mnyama. Mtu anaweza kuchanganya kichwa. Na anasema, kweli. Unaona? Kuna dini zinapita zinachanganya watu. Ndio maana siku za mwisho kama tusipoangalia vizuri, na Biblia inasema hata Wakristo wametekwa nyara. Kwani mimi nikianza kukwambia historia, dini ilikuwa ni hii. Labda nikupe historia hii. Dini ilikuwa ni Yesu alipokuwa hapa, dini ilikuwa ni moja. Sasa kwenye karne ya 3 kuelekea ya 4, kwenye mwaka wa 325 BK, kukatokea grupu. Jamaa mmoja alikuwa ni mwalimu wa Kimisri. Akatoka hapo yule mwalimu akaja akaanza kufundisha. Akasema hakuna utatu, kuna Mungu mmoja. Watu wengi, watakatifu wengi wakaanza kukimbia kwenye dini za kweli, wanaenda kwa huyu ndugu aliyekuwa amefundisha. Huyu alikuwa ni mwalimu wa Kimisri. Akafundisha, akafundisha. Walikuwepo maaskofu kama 350. Wakakaa baraza hili, jamani tumeingiliwa, imekuwaje? Hey, sijui. Wakakaa wakasema jamani tufanyeje? Huyu mtu maana anaeleza maneno kama kweli, jamani huyu anaeleza maneno ya uongo, kuna utatu. Huyo anafundisha kwamba kuna Mungu mmoja. Wakakaa baraza la kwanza wakashindwa kuelewana, baraza la pili wakashindwa kuelezana, baraza la tatu wakakaa watu wakasema jamani sisi tujitenge. Walikuwa maaskofu kama 350, wakagawanyika nusu. Wanawake kugawanyika ni kama 175, 175. 175 wakasimama kwenye kweli. 175 hawa ndio wakasema sisi tutajitenga.
Sisi tunaenda kumwabudu Bikira Mariamu. Bikira Mariamu huyo amebarikiwa na Mungu, tunaenda kumwabudu. Kwenye kikao cha 4
Kwenye mwaka wa 357, hapo ndipo Warumi walienda wakajitenga. Sema sisi tunaanzisha Rumi. Wakaanzia Rumi mpaka leo, kuanzia kwenye mwaka huo 300 na kitu ilijitenga ikajikata. Mpaka leo unaweza kukuta kanisa la Roma lilijitengea hapo, na hapo ndipo wakaweka papa wa kwanza anaitwa Grigori.
Mimi nakupa historia.
Hallelujah.
Papa wa kwanza akamweka ndio anaitwa Grigori. Huyo ndio akatoa mafundisho ya kusema watoto wadogo wabatizwe kwa maji machache na watu wakubwa wabatizwe kwa maji ya hapo.
Sisi hiyo ilianza hapo. Kwenda kwenda kwenda, huyu bwana umemweka hivyo, kwenda kwenda kwenye mwaka wa 570
ndipo akazaliwa Mtume Muhammad. Akaa na yeye pale. Mtume Muhammad akaa akaa akaa, alichukuliwa na babu yake asubuhi na mapema, akapelekwa pale Maka asubuhi na mapema pale ambaye walikuwa wanaabudu miungu, ilikuwa kwa miungu kama 360. Akaingizwa na babu yake pale Mtume Muhammad, akasomea hapo, alikuwa Muislamu bado. Huyu ndugu alipokuwa amekuwa kwenye mwaka 612, hapo ndipo Uislamu ulianza kwenye mwaka 612. Huyu ndugu ndio sio alienda kwenye mapango gani huko kwenye milimani, akaenda kwenda kuona sio maono, ndio akasema basi, ndio akaanzisha Uislamu hapo. Unaona, washirika wa kwanza alikuwa anaitwa Khadija, ndipo akaanzisha Uislamu wake pale. Alipoanzisha Uislamu wake pale, ndipo sasa akaanza wakaelekea. Yeye alifanya kazi kwenye Uislamu kama miaka 18. Kwenye mwaka wa 630 huyu ndugu alifariki mwezi wa 6 tarehe 8.
Akawa amefariki. Wakashika wengine. Ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu, siwezi sana kuingia huko, nataka nilikuwa nikupe history fupi. Ndio maana wewe unapopata neno la Mungu la kweli, unataka ubabaike, unataka uache. Nashangaa. Dar es Salaam ndivyo wanafanya namna hii, wanakimbia. Na akisikia tu hapa, yeye si yupo mhubiri, yeye ukipakwa sio mafuta, yani hapo ndio umepata uzima. Watu wengi wanakunywa mafuta na wanahalisha na magonjwa yanakuwa yako pale pale hajapona.
Mpaka leo. Mimi nataka nikwambie kwamba dini, unapopata mtu anazungumzia habari za roho, nazungumzia ukweli, ng'ang'ania hapo kwamba hapa nitafia hapa hapa, sio kubabaishwa.
Yay!
Sema mimi nitafia hapa hapa. Wewe unataka kwenda kubabaisha watu wengi. Watu wengi wanakimbia wanakwenda kunywa mafuta, sijui huko Dar es Salaam, sijui wapi, na mafuta anakunywa mpaka anahalisha, hakuna cha kupona, ugonjwa uko pale pale. Unajua, ngoja nisiseme. Unajua, unapokuja kwenye upimaji wa Yesu, x-ray ya Yesu, unapokaa kila magonjwa yanaonekana. Ndio maana tunakemea kwa jina la Yesu, mapepo yanakimbia. Haleluya.
Amen.
Nenda kwa mavipimo ya dunia hii uone, hamna. Nimeombea mama moja hapa kwa mchungaji yule, ulisema mchungaji gani yule?
Vyema, Obasia Mwandango.
Huyu ya.
Leo ni Reverend huyo mama alifunguliwa kanisa.
Yule mama.
And Reverend.
Unaona? Sasa nienda kumwombea mama moja, alikuwa ni mgonjwa vibaya sana. Ni mama moja, nyinyi Kiswahili cha Kenya mnasema mnono, sio mnasema mnene. Nyinyi mnasema mnono. Yule mama alikuwa amenenepa. Nasema nimeenda hapo Mombasa, nimekuwa na daktari wangu, nimeenda Nairobi, nimepigwa x-ray mara 4. Alikuwa anatembelea hivi mama yule, alikuwa anatembea hivi, atembea hivi, anatembea hivi kwa vidole. Ni mama mmoja mzito, lakini anakuwa utumwa wake huko hivyo, anatembea kwa vidole. Nikamwambia sasa, wewe nani amekwambia sisi tuko tumesikia kwamba wako wahubiri hapa? Aha, na sasa ni jana nimetoka, nimekuwa na daktari wangu wa mkoa hapa Mombasa, lakini kule nilipimwa, nimepigwa x-ray kama mara 4. Nimeambiwa zile nyongo hii imeachia kama inchi 3 hapa, ndio maana natembea hivi. Nikamwangalia yule dada nikamwambia, hey, pole sana. Akasema dana, nikamwambia si umeenda hospitali umepigwa sindano, sasa si umepona? Akasema nimepigwa huku sindano 2 na huku nimechomwa 2, nimetoa shilingi 10,000 ya Kenya. Wa kila mwisho wa mwezi wanaenda hapo. Nikamwambia leo dada umeshapona.
Amen.
Anaambia kweli kabisa. Mimi nina miaka mingi sana mhubiri. Naambia kweli kabisa. Nikamwambia mama, ninavyokuambia uniamini. Nikamkazia jicho yule mama, nikainuka. Niliponyosha mkono wangu nikaona dada yule akadondoka chini. Akainuka tena. Nikanyosha mkono akadondoka chini. Alidondoka chini mara 24. Ile 24 aliyokuwa amedondoka akashindwa kuinuka. Nikamuuliza, waona nini? Nikamsogea nasema unaona nini? Akanambia nimesikia mwili wangu umekuwa mwepesi kama karatasi. Nikampa mkono si uinuke, maana mtu mnono kuinuka haraka haraka hawezi. Akanipa mkono nikamfanyia hivi, akainuka yule dada. Nikamwambia wewe tayari umesikia mwili mwepesi kama karatasi. Mwambia sasa uinuke utembee kama ulivyozaliwa.
Yes.
Unajua mtu mnono ni kuinuka kwake ni kesi kubwa. Na inuka polepole namna hii, akainuka. Ndipo yule dada alipiga kelele, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Huko anatembea polepole, Yesu ni Bwana. Yaani ameanza atembei tena kwa hivi.
Hallelujah.
Yesu akatukuzwa.
Amen.
Amen. Yule dada akaanza kutembea kabisa. Akasema jamani, nilikuwa kama nimechelewa. Jamani nimepona. Yule dada aliruka. Akaleta shukrani zake, sasa nataka nilete shukrani. Nikamwambia peleka kwa kanisa lako hapo. Akamwambia hivyo, peleka kwa kanisa lako hapo. Pelekee shukrani huko. Ndugu zangu, nataka kusema Mungu wetu hashindwi.
Hallelujah.
Wacha wanadamu wote hawawezi. Huyo ndio daktari wa madaktari.
Amen.
Wanadamu wanaposhindwa, yeye ndipo anapoanzia.
Amen.
Kwa hiyo weka mambo. Hebu tumalizie neno hili hapa sasa. Tuangalie neno la sita, ninasema naziri. Naziri. Nenda kwenye uende Kumbukumbu la Torati. Nataka niseme neno hili, nitafungia hapa.
Nenda aya ya 23. Aya 23. Nenda aya 23. Soma aya yake ya 21. Hapa nataka nieleze kwanza. Unajua, hebu acha mtumishi wa Mungu asome kwanza. Hebu soma kwanza mtumishi wa Mungu hapo sura 23. Na hapa tunaangalia tu laana zingine watu wanajitakia wenyewe.
Utakapoweka nadhiri, ni nadhiri ama nadhiri?
Ya Naziri.
Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka nadhiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hataacha kuitaka kwako. Nayo
Hebu ngoja kwanza mtumishi wa Mungu. Soma hivi. Unaposoma ile 21 ukimaliza nasema naingia 22. Ukimaliza hapo nasema naingia 23. Hata yule ambaye unamwacha tayari mnakimbia naye. Ndio Yesu. Sawa ya.
utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivyo itakuwa dhambi kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako.
Ndio.
Yaliyotoka midomoni mwako yashike.